Another thing, niliona mwingine anajiita kiongozi wa Mountain akisema kuanzia saa hii kitu yoyote yenye mtaona ni ya serikali. Na saa hizo alikuwa anaongea in a certain vernacular TV, sijui Inooro ama Shoro
Kameme.
Kameme, Wakikuyu mpo ama mpo mwekuo kana mutire kuo nĩ ndaugire atĩ maũndũ mothe marekĩka thaa ici nĩ ma thirikari.
Twikuo. Twikuo.
Hiyo ni kueneza tribalism ama sio kueneza tribalism? So tunamwambia hiyo akili yake ndogo. Unajua saa zingine unaweza kuwa na kichwa kubwa lakini haina kitu ndani. Unajua, let us just be honest with each other. Hatuwezi kuwa tunang'ang'ania Kenya ikuwe Kenya moja na ikuwe Kenya yenye iko conducive kwa kila mtu kuishi, na kuna mtu mwingine ako pale Central anaongea vernacular akijaribu kuincite wana Central wakiwaonyesha ati serikali ya 2027 itakuwa ya Wakikuyu. Tupo ama tupo? Kwani hii Kenya ni ya Mkikuyu peke yake? Hii Kenya ni ya Mkikuyu peke yake?
Tutachagua Mkisii.
Hii Kenya si ni ya wananchi wote? Sisi kama bunge la mwananchi tunajaribu kung'ang'ana venye tutaleta uwiano, venye Kenya itakuwa moja, venye tutasahau mambo ya tribal basis, venye elections zitakuwa zinaheldiwa na issues, venye watu watatekeleza issues zenye zina affect wa Kenya, na mtu mwingine pale anaeneza mambo ya ukampuni.
Tutachagua Matiang'i.
Honestly. Alafu yeye ni baba yetu, juu rika yake na rika ya baba yangu si ni moja.
Hmm?
Sasa hata ukitaka advice unaweza enda kwa mtu kama huyo kweli? Juzi alienda hapa Nyahururu. Let us just be honest with each other. Nyahururu kuna leaders huko, kuna MCA, kuna MP na kuna governor.
Yeah, wako.
Ukweli urongo?
Iko.
Sasa zenye ilifika time ya MCA wa Igwamiti kuongea, ikawa ati MCA wa Igwamiti hawezi ongea juu ana support government. Na saa hizo ako kwa land ya MCA. Hadi akaenda akazimia MCA nini stima na akamzimia microphone. Ati juu ana support government. Honestly. Alafu ukitembea ukisema ulimpichiwa, unasema afadhali hivyo ulimpichiwa ukaenda juu mashida zenye tungekuwa nazo Kenya saa hii hata maybe zingekuwa nyingi kuliko zenye tunajaribu kudeal nazo saa hii. Bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi. Mi sio mambo ya chuki, but ukweli usemwe. Mimi nimelelewa Nyahururu, mimi ni Mjaluo. Mimi ni Mluya. Nimelelewa Nyahururu na Wakikuyu. Na tumeishi huko for over 40 years. Nilizaliwa huko. Tuko na shamba huko. So kama ile enzi yenye nilikuwa nazaliwa huko na wazazi wangu, tungepata leaders kama hao, tungeishi huko kweli? Na sasa hii siasa yenye mmeanza ati sijui kuanzia 2027 serikali ni ya Wakikuyu. Wakamba nao wataenda wapi? Ama Waluya wataenda wapi? Ama Wajaluo wetu wataenda wapi? Ama sisi sasa ama half caste. Sasa juu mimi ni half caste ya tribe tatu. Sasa mimi mtanikatanisha mara tatu mnipeleke mahali mnataka. Let us use our brains. Acha tutumie akili zetu.
Wewe ni quarter caste.
Acha tutumie akili zetu. Tueneze injili ya kuleta Kenya pamoja. Tueneze injili ya kuleta Kenya ikuwe moja.